Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kutana na manusura ukatili wa kingono. Shukrani kwa Umoja wa Mataifa.
Na njoo sasa bakitupatia mashini tukwe na shona tujitegemee, tupate ginsi ya kusaidia familia yetu.
Na katika mashinani leo tunakwenda jimboni Darfur Kaskazini nchini Sudan. Huko utamsikia mama mwathirika wa vita vinavyoendelea nchini humo. Karibu tuwe sote. Ni Jumanne ya tarehe 7 ya mwezi Januari mwaka 2025. Mwenyeji wako hapa studio ni mimi Flora Nducha kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina na inamulika manusura ukatili wa kingono nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye baada ya kupata usaidizi kupitia Umoja wa Mataifa sasa anaomba usaidizi zaidi kwake yeye na wengine kama yeye. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari, msomaji Arnold Kayanda.
Asante Flora. Kwa mujibu wa takwimu zilizothibitishwa na ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, takriban watu 5601 waliuawa nchini Haiti mwaka 2024 kutokana na ghasia za magenge, likiwa ni ongezeko la zaidi ya mauaji 1000 ya mwaka 2023. Katika moja ya matukio mabaya zaidi na ya kushtua mwaka jana, takriban watu 207 waliuawa mapema Disemba kwenye mauaji yaliyoratibiwa na kiongozi wa genge lenye nguvu la Wafu Jeremy katika eneo la Cite Soleil huko Port-au-Prince. Wengi wa waliouawa walikuwa wazee walioshutumiwa kusababisha kifo cha mtoto wa kiongozi huyo kwa njia ya uchawi. Leo Umoja wa Mataifa na serikali ya Lebanon wametoa ombi la nyongeza ya dola milioni 371.4 za Kimarekani zikilenga kutoa msaada wa kuokoa maisha walioathiriwa na mzozo wa hivi karibuni na janga la kibinadamu linaloendelea nchini humo. Na kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk leo ameeleza kusikitishwa sana na ongezeko kubwa la watu walionyongwa nchini Iran mwaka jana. Takriban watu 901 wameripotiwa kunyongwa katika mwaka 2024, 40 wakiwa wamenyongwa katika wiki moja tu ya mwezi Disemba. Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda nchini Sudani kumsikia mama mwathirika akisimulia jinsi machungu yaliyomkumba yeye na familia yake katika vita vinavyoendelea nchini humo. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年，新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa na kumbuka ni kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa, makala, habari kwa picha na mengineyo. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele. Sasa ni wasaa mada kwa kina. Leo mada hii kwa kina inatupeleka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa Umoja wa Mataifa kutufunza kushona nguo, kwani tumeweza kuhudumia familia zetu, anasema Bi Naomi Kianga, mmoja wa wanawake manusura ukatili wa kijinsia katika mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Bi Kianga, ambaye jina lake kamili limebadilishwa kwa sababu ya usalama na heshima yake, ni miongoni mwa wanawake wanufaika wa mafunzo ya kukata na kushona nguo yaliyoanzishwa na Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la Mpango wa Chakula Duniani WFP katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Bulengo, Goma, tangu mwanzoni mwa mwaka uliopita wa 2024. George Musubao ni mwandishi wetu mashariki mwa nchi hiyo, alisafiri kutoka Beni hadi Goma kuzungumza naye, akisema mashine akudre anamaanisha cherehani. Kwako George.
Na njoo sasa bakitupatia mashini tukwe na shona tujitegemee, tupate ginsi ya kusaidia familia yetu.
Ni Naomi Kianga akielezea manufaa waliopata, lakini kwanza nilimuuliza alifikaje hapa Bulengo na kuwa mkimbizi wa ndani.
Ndiyo nilipatikana hapa, tulitoka Kwetu Masisi Nyamitaba, juu ya ukimbizi tulitoka kule kwetu, vita ya M23 ilikuwa inatutatiza sana, masasi ya mingi, batu kukufa, tukekimbia kutoka kwetu tukafika hapa Bulengo. Tatizo ya kabambe sana juu tulikuwa napita kwenye tulikuwa napita, masasi ilikuwa ya mingi, batu balikuwa natukufia mumacho na binamu yangu bakempiga masasi mumigulu, tukemubeba kunani kumugongo, tukefika Sake tukakamata moto tukemfikisha hapa Goma. Antuka masasi ilikuwa ya mingi sana, njo tukafika hapa Bulengo, njo kwenye tuko muka.
Katika maisha ya ukimbizi, kibinafsi umepitia changamoto gani?
Kwa machache mie juu ya shida ya njala ya hapa mukaa, tulienda mupori na tuko wa mama wa mingi saa watano. Saa tulifika kule tukakutana na mabandi ya mupori, lakini hatubajue. Saa tulimaliza kufunga kuni, tulikuwa nataa beba ile mabandi ikasema tutie makuni chini, kisha bakesema kama hatulale nabo batatuua. Kisha tukaitika baketulala. Saa balimaliza tukekuya kunyumba. Saa tulifika kunyumba njo tulikutana na mama mwenye lere communautaire mwenye alikuwa nafundisha, njo alituhimiza kesema atubebe kwa munganga kukituo ya afya. Njo tulienda kukituo ya afya baketutunza. Kwa leo hii tuko napona.
Mbali na matibabu, umepokea msaada gani na kutoka kwa nani?
Ginsi tulijifunza, tulikamatwa pale kunani kwenye tulikuwa naenda kumatunzo, baketukamata bakesema tuko na matatizo ya mingi, lakini banataka tufundisha kazi ya mikono. Kisha tukechagula kushona manguo, na njoo sasa baketupatia mashini tukwe na shona tujitegemee, tupate ginsi ya kusaidia familia yetu. PAM njo yenye tusaidika tupatia mashini na njo nabo bako na tusaidia kujifunza.
Na vipi manufaa ya kazi hii ya mkono kimaisha?
Mafunzo inamaliza miezi 3 na tuko najifunza. Leo hii tuko na shona maribaya, tuko na shona na majipe, tunaanza shona. Hii mashini itanisaidia sana juu niko naona niko na shona kakilaka, mimi nashona kakilaka, mimi napiga kakilaka kushemize wala jipe, inanisaidia kufamia yangu, mimi napata ginsi ndaemelea watoto, antuka inanisaidia sana.
Nikamuuliza ujumbe wake kwa WFP ambayo anaita PAM, akisema felicite ni kuwapongeza na fille ni wasichana,
Ujumbe yenye tunatoa kupame, tunashukuru sana kuona ginsi walitusaidia kwa kazi ya mikono, wakitupatia mashini. Tunawafelicite sana na tena tunawambia kama tuko bamingi hapa mukaa benyi bako na bezwe ya kujifunza magumu juu ikwe na kuwa ya kidogo, juu bamama bamingi hapa mukaa nabo wanateseka sana, batusaidie na wale bamama wengine nabo bajue kushona, na bamusika betu bako hapa nabo hawana kazi, nabo babasaidie pakwe napata ginsi ya kujitegemea.
na hatimaye mapendekezo yake kwa Umoja wa Mataifa.
Ujumbe yenye niko nayo, tunaomba Umoja wa Mataifa itusaidie sana turudi kwetu nyumbani, juu huku tuko mu mateso ya mingi hapa mukaa. Mateso yenye tuko nayo hapa mukaa, unaona sisi tunakomala, tuko na watoto baine batano zaidi, tunalala pamoja, bamusika na babiana, si wote tunalala pamoja na wazazi. Antuka ile ni mateso ya nguvu, tunaomba kabisa watusaidie turudi kwetu nyumbani vijijini.
Kutoka Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UN News.
Shukrani sana Bi Kianga kwa kuzungumza na mwandishi wetu George Musubao kutoka hapo kambini Bulengo, jimboni Kivu Kaskazini, na kila laheri katika kushona nguo zaidi kwenye siku za usoni.
Sasa twende mashinani ambapo kupitia video ya shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA tunamsikia Zubeida Abubakari, mama mkimbizi wa ndani katika kambi ya wakimbizi ya Tawila iliyoko jimboni Darfur Kaskazini nchini Sudan, akisimulia machungu aliyokumbana nayo kufuatia vita vinavyoendelea nchini humo.
والله أنا هسه تشوفين ده أخواتي اثنين، البكر في 2003 والثاني بكر في شهر كنا قلنا لازم نطلع من قبال الحرب، وما في حاجة زول بمشي بيت تشتغل كمان اختباء وجاي خليت أطفال ورا كمان جاء أطفال قدام أبو الماشي قال يجيب له خبز ليوم أطفال بخار ما في أي حاجة، بعد اتحرقوا من الجوع والتعب والعذاب وإرهاق وموت ورا.
Nilipoteza kakangu mkubwa katika vita vya mwaka 2003 na mwingine katika vita hivi vinavyoendelea. Ndipo tuliamua kuondoka. Ukienda kazini unakumbwa na hatari ya kupigwa risasi, huku watoto wako wakiachwa bila mzazi. Tunaangamia kwa janga la njaa, uchovu, mateso na vifo. Wakati mmoja nilienda kulima, lakini kulikuwa na urushaji risasi na makombora kote nyuma yetu na mbele yetu. Hivyo ilikuwa mara ya mwisho kujaribu kulima.
خلينا الطريقة جيت لقيت أختي خلاص هي راحت، والله لا وفيها لا كلام لا جثة، الحمد لله.
Sikuweza kuvuna mazao yangu na sikuweza kula chochote kutoka humo. Niliporejea nyumbani nikakuta dada yangu amefariki dunia.
لكن الغذاء لسه ما زول يدي.
Hakuna mtu anayetupa chakula hata kidogo.
والله نتمنى بس أمن والسلامة يا رب، ربنا يجيب لنا يحقق لنا كل الأماني.
Tunahitaji na tunaomba amani na usalama.
Poleni sana akina mama wote nchini Sudani kwa changamoto zinazowakumba. Basi nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Nakumbuka kwa upande wa vipindi vyetu vya redio vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Hivyo kesho Jumatano pia utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na unatupata kwenye X ukurasa wetu kupitia Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app zetu katika Habari za UN kwenye Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea jarida la leo, jina langu ni Flora Nducha, nasema asante sana kwa kujiunga nasi na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.